Bana Daudi, mambo vipi?
Mambo salama kabisa.
Bendera kubwa sana.
Tunawakilisha hii bendera Tanzania kwa sababu leo ikishinda Yanga imeshinda Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni waombe tu watazamaji ambao wanatazama hii video muda huu kwamba kila mtu kupitia imani ya dini yako hakikisha unaiombea Yanga ushindi siku ya leo, tushinde magoli zaidi ya 3 na kuendelea, kwa sababu leo tumalize shughuli hapa kule tukamalizia. Leo tuhakikishe tunanyoa ndevu za Mwarabu. Unajua kumnyoa Mwarabu ndevu ni kitu ambacho kigumu sana, lakini leo Yanga inabidi tuonyeshe ukubwa wetu kwa sababu Yanga ni wakubwa sana ndani ya dunia hii.
Kuna Waarabu wengi sana ambao wamekuja leo kutazama mechi yao ya Al Hilal ambao wapo hapa hapa wanaingia. Unawaambia nini hawa Waarabu?
Leo nawaambia kwamba wananyolewa ndevu. Tena wananyolewa kwa chupa. Wananyolewa kwa chupa milinda nyeusi. Ile chupa ya kipindi kile ile ile. Tuendelee.
Kikosi cha Yanga unahisi ni nani ambaye anaweza akaanza, nani ambaye akaanzia benchi leo?
Unajua Yanga mchezaji yote akipangwa, mimi naamini kwamba tuna uwezo wa kuwafunga Waarabu kwa sababu tumesajili vizuri katika wachezaji wetu. Karibia kila mchezaji mimi naamini ana uwezo mkubwa kupata nafasi siku ya leo, ambako akipangwa naamini kabisa kwamba ana uwezo akacheza vizuri siku ya leo.
Utabiri wako leo?
Utabiri wangu Mwarabu anakufa, yani hiyo inajulikana. Yani hiyo afe iwe mvua iwe jua, kama vijua linavyowaka, lazima Mwarabu leo anyolewe ndevu.
Hiyo jua. Mwalimu Nabi alisema anatamani kumuona Bernard Morrison wa mechi ya Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Unadhani Morrison leo anaweza akaanza katika kikosi cha kwanza?
Mwalimu inategemea yeye akiamua kumpanga anaanza, kwa sababu Morrison ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa, mzoefu haya mashindano pia. Ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi sana ambazo kwa faida kupitia timu tofauti tofauti. Naamini akianza atatuletea pia ni faida kubwa kwa sababu ni.
Ndugu yangu Daudi, nisikuchoshe, baadaye tutakutafuta.
Asante, na mimi niwatakie siku njema. Asante.
Sawa, tunaenda sasa. Bwana, mtazamaji, hawa ni mashabiki wa Simba ambao wamekuja leo katika mchezo wa klabu bingwa wa Dar es Salaam Young Africa ambao wanaingia uwanjani dhidi ya Al Hilal. Bwana, nini ambacho kimekusukumeni nyinyi kuja kwanza leo? Naanza na wewe.
Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Kaifa.
Alhamdulillah.
Nashukuru mwandishi. Si Waarabu. Si Waarabu weusi. Yes.
Waarabu.
Waarabu.
Alabu.
Ndugu yangu na wewe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu. Niambie shekhe.
Wa alaykum asalamu alaykum.
Alaykum salam, kama alhabar, lesh alhabar mzeni Tamim.
Kwa nyinyi wote ni Waarabu leo.
La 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 la, naam.
Hakuna uzalendo.
Hakuna uzalendo.
Hakuna kitu kama hicho hata kidogo.
Mpira sawa burudani, ila uzalendo hakuna. Kwenye utani hamna uzalendo.
Hakuzalendo hakuna.
Mwarabu wewe niambie.
Asafi shehe. Ya, nilikwambia na ile siku imefika. Nilikuahidi siku ile, siku imefika. Wanafungwa goli 2 hapa.
Wanakufa.
Wanakufa goli 2. Wanakufa goli 2 shehe.
Bwana, ukiangalia Yanga sasa hivi na leo wanaingia mchezoni dhidi ya Al Hilal, uone Yanga ikipata ushindi leo?
Hakuna, maana timu walioingia nayo ndio timu kubwa kabisa na iko vizuri kabisa. Yaani wajikaze ndio wapata ushindi, sio Zalani. Wanapiga 9. Kama sisi Simba tukawapiga hata 15 wale Zalani.
Sasa
Wale Simba.
Kama Simba tukawapiga 15 wale Zalani. Sasa wasitegemee kama ni Zalani. Hawa ni timu nyingine hii.
na mimi nataka niongee kitu.
Ndio.
Wewe unasemaje?
Mimi nasema hivi, kama kuna mshabiki wa Simba anasema Yanga afungwe kimataifa, ni mhujumu uchumi, inabidi serikali imtie ndani, mpime akili, kikuta hana akili mweke Mirembe. Narudia tena, kama kuna mshabiki wa Simba anasema Yanga afungwe kimataifa, inabidi mpime akili, kikuta akili zake haziko vizuri peleke Mirembe. Ikikuta akili anazo iweke jela. Yanga leo tunamuua mtu hapa. Kwanza nasema hivi, Mungu nakuomba ulio mbingu na ardhi, Simba ishuke daraja, ifungwe kule magoli 3. Mwaka huu tunaibeba sisi. Hao wote makoro hamna kitu, makorokoro.
Ongea na Mwarabu hapa.
Namsikia vizuri. Wao wanategemea mchezaji wao Mayele. Mayele katika klabu bingwa sawa, akatuonesha maajabu katika ile Zalani. Ila katika historia hapa katika hii nchi sijaona aliyoweka historia katika hii nchi. Mayele toka alivyokuja Tanzania hajawahi kupiga hata hat-trick kuondoka na mpira. Hajawahi kuchukua hata iko kiatu. Sasa leo wamekutana na timu bora, timu imefanya usajili mkubwa, timu ambayo huyo Ibenge anaijua vizuri Yanga. Ndio maana nakwambiaje, Ibenge anajua kuanzia yule Bangala, anamjua yule Aucho, Juma Shabani. Yaani tunaambia mchezaji gani asemjua pale Yanga, wote anawajua. Ila Nabi ukimwambia mtajie mchezaji wa kutoka Al Hilal hajui. Kwa sababu gani? Nabi ameondoka muda mrefu pale Yanga, ndio maana Yanga mechi ya leo itakuwa ngumu kwa upande wao.
Yanga anakufa goli ngapi?
Anakufa goli 2.
Yaani goli 2, ila akifanya mistake tu Bangala goli 3.
Yanga anakufa goli ngapi?
Ngapi Yanga anakufa?
2.
Yanga anashinda.
Yanga anafunga magoli matatu, Christian Mayele, Morrison, Aziz Ki. Narudia la mwisho. Wana Simba wote mnisikie. Mguu mmoja wa Mayele ni sawasawa na kikosi chote cha Simba. Nimemaliza.
Rudia.
Narudia tena. Mguu mmoja wa Mayele ni sawasawa na kikosi chote cha Simba.
Mheshimiwa, namwekea ahadi. Ikishinda hapa Yanga nampa 300,000.
Kuna 300,000 Yanga ikishinda leo.
Sikiliza.
Alishapewa
Narudia tena. Subiri ngoja kwanza.
70,000, mwambie akubali.
Naombeni wana Yanga wote mnisikilize. Wana Yanga wote naomba mnisikilize. Kikosi cha Yanga cha mwaka huu, timu yoyote ikijitokeza duniani, iwe Arsenal, Real Madrid, tunachinja.